Unresolved issues are currently being addressed. Governor Njuki, whose term as Health Committee chair has just been renewed, said he supports the Social Health Authority, acknowledging the current difficulties as teething problems associated with change, which would be resolved in due time. Governor Njuki emphasized that the new health plan aims to register and serve all Kenyans, unlike the NHIF, which only covered about 25% of the population. So far, SHA has registered around 13 million Kenyans, with efforts underway to increase this number.
Again, His Excellency the Governor.
Nataka mkuwe na imani kwamba bima ya SHA itakuja kukua bora zaidi, kwa sababu kila Mkenya atakuwa anapata huduma ya afya. Ile naomba saa hii, ili nisimalize wakati mwingi sana ya wageni wetu, imekuwa na tabia mahospitali zetu za serikali, hospitali zetu za binafsi, ambayo yote saa hii inatumia hiyo bima, kwamba mtu akiingia saa hii na kwamba hajamaliza kujiandikisha na ako mgonjwa zaidi anatumwa nyumbani. Tumesema kama serikali hiyo ni hatia, hata kama system haifanyi kazi, kwa sababu system imetengenezwa kwa sababu ya mwananchi. Usiseme kwamba internet hakuna, hatukuoni kwa system, stima imepotea, hatukuoni kwa system, system imeleta shida kidogo, hatuwezi kutibu. Hauwezi fananisha ama linganisha ugonjwa wa binadamu na maisha yake kwa systems.
Shifting focus in a bid to enhance early childhood education in Homa Bay County.